Bwana mtazamaji wa Choice Sport TV, naweza nikasema hatimaye mnyama akaweza kuangamia tena mbele ya mtani wake na akampatia tena kwa mara nyingine tena, imekuwa ni mfululizo mara tano. Nipo na shabiki kinda kindaki lao. Kwema, mambo yanaenda?
Kwema, habari ya leo? Mambo yako vizuri, japo yamekuwa mambo ni magumu, lakini hatuna namna. Sisi tuliojiandaa na matokeo haya hatuna shida, tuna amani. Maana leo nimevaa jezi niko happy. Wale ambao hawakujiandaa na jambo hili ndo wanapata shida, ila mimi niliyejiandaa nilijua kabla ya game hii kwamba tunaenda kukabidhi kombe. Niko nomo, naumia kwa sababu ni klabu yangu imefungwa, lakini kitu ambacho kama umejiandaa huwezi kuwa unaumia sana. Jambo ukishalitarajia lazima ujiandae namna ya kukabiliana nalo. Kwa hiyo mimi nilijua hili litakuwa hivyo.
Ulijua kama litatokea kama mnaweza mkachapika tena
Yani nilijua kwa sababu Simba inaenda kwenye dabi haina sauti moja. Simba inaenda kwenye dabi hatuongei kitu kimoja. Hatuna ile nguvu moja. Hatuendi na ubaya ubwela. Unaendaje kupata matokeo kwenye game kama hiyo ambayo game ni ngumu? Unaenda kwenye dabi hauko serious. Lazima uumie kwa kweli. Mimi nilijua hili na ndo matokeo tuliyopata.
kupeleka timu uwanjani. Jana tuliona kuna baadhi ya mashabiki pia hawajafika uwanjani na kuna baadhi ambao wamefika uwanjani kwa kauli ambayo ametoa Mangungu, maana kuna wengine wamekuwa wakikinzana. Je, kwenye ule mlolongo wengine wamefika uwanjani, wengine wamefika, imechangia kwenye hiyo kukosa matokeo pia?
Imechangia pakubwa, imechangia pakubwa kwa sababu unapoona mashabiki wengine hawajaenda, hata ndani ya uongozi wenyewe najua hawana sauti moja. Yaani ile taswira ya mashabiki wengine kutokwenda, mashabiki kuto kusupport timu, ina maana ilikujenga taswira hata mashabiki, hata viongozi wenyewe ndani ya timu hawakuwa kwenye umoja. Kwa hiyo kama walikuwa kwenye umoja, tumeenda kutekeleza ratiba. Mechi imekuwa na mambo mengi ya nje ya uwanja. Mechi hii imeamuliwa kutokana na raia namba moja. Kama imeamuliwa na raia namba moja, hauna namna ya kupinga, unaenda tu kama kondoo aliyefungwa kamba, yani huna maamuzi, huna chochote cha kufanya. Maana nisema naenda kukabidhi kombe kwa sababu tumefosiwa hii mechi, hatukuwa serious. Maamuzi yamefanyika sio kwa kanuni za mpira. Kwenye kanuni za mpira mtu kaenda kasi, karudishwa, bodi ya ligi wanasema hivi, wanambishia bodi ya ligi. Ina maana nani mwingine anayesimamia mpira? Kwa ilipofikia mamlaka ya nchi lazima ukubali, tunaenda tunapasuka, basi tumpongeze aliyeshinda, timu bora imeshinda, hatuna namna. Lakini situation za nje ya uwanja, timu haikuwa kwenye umoja. Hauwezi kuwa kwenye umoja kama hamko kwenye muunganiko mmoja useme ukapate matokeo. Ni hadithi ya uongo ambayo yoyote atajidanganya. Dabi ni dabi, lazima mpambane, lazima mjipange. Kama mjajipanga ndani ya nyumba mko pamoja, kukabiliana na Yanga ni jambo gumu na ni uongo.
Hiyo inaonyesha kama Yanga anasikilizwa sana.
Kusikilizwa inategemea na upepo huko upande gani. Kama upepo huko upande wao hatuna namna, lazima tukubaliane. Kusikilizwa au kuto kusikilizwa inategemea wewe uko upande gani. Upande uliopo ni upepo huko upande wa Yanga. Kama uko upande wa Yanga tunafanyaje? Lazima tukubali, lakini namna ilivyo lazima tuandae na quality. Na kamanda aliyopo tuliomchagua Mangungu, ina maana ni kamanda sio sahihi, sababu kamanda huyu ndani ya uongozi wake ndio Simba imepasuka mara nyingi. Tumefungwa mara 5 mfululizo, tunapoteza ubingwa miaka 4 mfululizo, yeye akiwepo. Nadhani akisimama kesho akisema alikuwa kiongozi wa Simba, ameifanyia nini Simba? Kwa muda unafika, kama umeongoza na umefanikiwa au hujafanikiwa, waache wengine wape nafasi. Nje ya hapo unaendelea kuumiza watu wengi. Hii klabu ina watu wengi, mwisho wa siku huwezi kusimama pale kwa maslahi yako binafsi. Lazima usimame kwa maslahi ya wana Simba wote. Kama Simba tayari inaanza kugawanyika na tumeanza tukiwa wamoja tukitarajia kwamba tunaipambania timu, lakini dakika za mwisho kila mtu anashika njia yake kwa sababu ya namna ilivyo. Wewe kamanda umeshindwa kuunganisha timu, kama umeshindwa kuunganisha timu inatosha. Hatumlaumu kusema labda quality ni mbaya, lakini namna ya uongozi wake umekuwa na shida. Yanga wamegeuza Simba kama mwembe wa uani, muda wote wanapopoa wanavyotaka. Yaani waamshe Yanga usiku wa manane, wanacheza mechi na hawana shaka na Simba, hawana hofu tena. Yale yale alikuwa anaongea engineer kwamba Simba haimnyimi usingizi. Na ni kweli kinaonekana, kwa sababu unaenda kwenye mechi unatarajia watu bora, yeye anaweza.
Hiyo anaweza.
Namna ya uongozi uliopo hauko kwenye usawa.
Unaamini kwamba kwenye kupoteza kwa jana Mangungu amechangia? Maana mbona mashabiki wengi sana walikuwa wakilalamika na wewe unalisemea.
Ukifanya vizuri unasifiwa kiongozi, na ukifanya vibaya unayelaumiwa ni kiongozi. Kamanda wa Simba ni Mangungu. Kwa hiyo kama ingekuwa ni mafanikio anasifiwa. Unaona engineer anasifiwa kwa sababu timu inafanya vizuri. Ukifanya vibaya lazima urudishe mpira kwa aliye anayeongoza. Sisi mashabiki tunatoa maoni, lakini anayesimama kwa ajili ya kuongoza timu, anayekaa kushirikiana na watu ili kuiendea hili jambo ni mwenyekiti. Kama mwenyekiti hayuko sawa na timu inafungwa, tumlaumu nani? Imefungwa Simba chini ya uongozi wa Mangungu. Mangungu ndio mwenye kubeba lawama hizi, hatuna namna ya kubeba. Yeye ndo ambaye ameshindwa kuisimamia Simba kuwa bora. Simba haijawahi kudhalilika kama misimu hii minne tunavyodhalilika. Tunadhalilika kwa sababu ya chini ya uongozi wake. Tumlaumu nani kama sio yeye? Hatuna namna, yeye ameongoza, muda umefika, umetosha, ache na wengine ndani ya madaraka, anatakiwa kupokezana. Umeshindwa, waachie wenzio, usiendelee kuharibu zaidi, usiendelee kufanya mabaya zaidi. Unaona tayari Simba wameshapata uwekezaji wa Jayrutty, wanahitaji mashabiki.
Uwekezaji unahitaji watu wanunue jezi. Kama mambo yenyewe yako hivi, mtu anapataje morali wa kununua jezi? Kama mambo yako hivi, unajua kabisa nikienda kucheza na, kwa sababu testi yote ya mpira nchi hii ni kukutana na Yanga. Ladha ya mpira wote nchi hii ili ufurahi ni namna ushinde dhidi ya Yanga. Kama huwezi kushinda dhidi ya Yanga, mpira hauna ladha, mpira haupotezi. Tulikuwa tunaanza msimu, katikati ya msimu tunatarajia kubeba makombe mangapi? Matatu. Leo tumemaliza mikono mitupu, hamna hata kombe moja. Tunamsifuje mwenyekiti? Lazima tumlaumu, ana makosa.
Kwa hiyo itoshi kwamba mmekubaliana na kilichotokea ama pia mmekubaliana kwamba Yanga ni mkubwa.
Msimu umeisha. Kwa swala la ukubwa wa Yanga sio kweli. Ni mfumo ambao Yanga wameutengeneza, ni kwamba kama wanatawala pande mbili.
Wanatawala kivipi hiyo?
Pande mbili. Yaani kwamba hata mwenyekiti wetu alipo ni maana ikawa naye ni mtawaliwa na Yanga, ndio maana wanafanya wanavyotaka, hamna ushindani. Dabi ya Yanga na Simba tushazoea, hata Yanga iwe mbovu vipi, lakini kucheza na Simba ilikuwa papatu papatu. Unaona misimu minne sisi tunachukua Yanga, muda mwingine ya bakuli ile wanachangishana kwenye mpesa, wanachangishana chochote, ndondondo si chululu, lakini Yanga walikuwa wanaweza kuweka bato na Simba. Leo hii Simba iko bora, ina usajili, ina hela. Matokeo wanapata Yanga wanavyoamua. Yaani akiamka asubuhi anajua Yanga anapata matokeo. Ni aibu na ni kudhalilika. Huwezi kusema ni wakubwa, ni kwa sababu mapandikizi labda ndani ya timu, timu bado haiongei sauti moja. Ndani ya timu kwenyewe bado haujakaa sawa. Tulisema tumesafisha wachezaji, lakini ndani ya uongozi na hisi bado kuna shida. Lazima tuliongee ili kwa sababu tunataka yaliyo mema, lazima tuliongee, tunataka maendeleo ya Simba. Maendeleo ya Simba hawezi kuja kwa sababu tunaficha yaliyokuwepo. Lazima tuyaongee ili tupige stage tuwe wa kweli. Iliyopo hatuongei sauti moja ndani ya timu. Mashabiki wanalumbana, hata ndani ya uongozi nao najua hawaongei sauti moja.
Kwa hiyo unachokisema kwamba shida labda itakuwa sio dimbani kwa wachezaji, shida ipo kwa viongozi.
Shida inaanzia kwenye uongozi, sababu uongozi ndio unao protect timu. Sawa? Yaani shida inaanzia kwa uongozi. Wewe unayeongoza ndio unaoleta matunda ya nini kinatokea. Sababu wewe ndio baba. Watoto wanapokuwa na tabia nzuri, wewe ndio unasifiwa kwa sababu wewe ndio unayewaongoza. Watoto wakiwa na tabia mbaya ni muongozo wako wewe. Kwa wale wachezaji wanapelekea huko. Kwa sababu leo hii mpaka wachezaji kuwa kwenye viwango vile, Simba kuwa bora vile ni kwa sababu ya usimamizi wa mwenyekiti. Kama mwenyekiti anakuwa hayuko sawa, huwezi kupata matokeo hayo. Matokeo hayo ya Simba tunayapata kwa sababu ya kuwa Mangungu huenda kayumba. Mangungu hayuko sawa kwa sababu Yanga wanaamua anachotaka muda wote. Wanaamua anachotaka muda wote. Haiwezekani kuwa dabi hiyo. Sawa, haiwezekani kuwa dabi hiyo. Kwa hiyo ni lazima alaumiwe yeye, yeye ndio mwenye makosa. Yeah.
Hii Simba hii sasa unaiona wapi? Maana tukiangalia hadi dakika hii ndio hivyo, msimu umeisha, hamjaiba chochote, malengo yenu yote yameishia hapa.
Wamejitahidi kulingana na viwango vya wachezaji tulionao, lakini lazima tulete wachezaji. Timu ipo, lakini timu ina asilimia kubwa ya wafanyakazi hewa wengi. Unaona ambavyo watu wanatoka wanaingia wachezaji wengine hutarajii, unaona hata aliyetoka ni afadhali. Sababu kocha anafanya, anamtoa Kagoma, anamuingiza Hamza. Unajiuliza Kagoma akatoka kwa sababu gani na alikuwa anapambana pale. Watu walikuwa wanamlaumu Mtale, lakini ametoka Mtale, alivyoingia Kibu timu imeelemewa kwa sababu Mtale ni kweli alikuwa hatoi pasi za kwenda kufunga, lakini alikuwa anafika kwenye matukio mengi na maana alikuwa anavuruga. Sawa. Kwa hiyo mwisho wa siku naangalia walioanza, yani ambao wafanyakazi halali wa Simba wanaweza kuwa wanafika 14 au 15, au wengine 10 na ni wafanyakazi hewa. Kwa hiyo mwisho wa siku tutafute quality ya kuweza kushindana. Haya mambo mengine siasa nje ya mpira, siasa zote zinazoendelea, lakini lazima tutafute quality ambayo itakuwa bora zaidi kwa ajili ya ushindani. Haya mambo mengine siasa si namna ya uwekaji nje ya uwanja, lakini kama una kikosi bora lazima uwe kwenye bato ya kushindana. Unaona Singida anapata wapi wachezaji? Wangalia mechi ya Tanzanite Gwala kule. Singida ameonyesha uwezo, wachezaji wale Singida anawapata wapi? Kwa nini Simba anashindwa kupata wachezaji kama wale? Tuna wachezaji wengi ambao ni hewa. Kwa hiyo mwisho wa siku wafanyakazi hewa waondoke, tulete quality inayostahili. Lakini kamanda aliyopo inatosha. Kamanda aliyopo ameshindwa kuiongoza Simba. Simba hii ndi chini ya uongozi wake inazalilika kuliko maelezo. Hatuwezi kuendesha timu kwa mfumo huu.
Kauli kubwa kwa kumalizia, jana msemaji Ali Shabani Kamwe anakuambia ni wakati sahihi sasa wa GSM kuidhamini Simba. Semaje hapo?
Chombezo za watani, chombezo za watani haiwezi tokea na haitokuwepo, na ndio maana Babla alikataa.
Maana inaonyesha kama vile anakuweza sana vile.
Kuweza matokeo kupata ni haki yake, kwa sababu wakati huu tukizungumza tunazungumza vitu vingi ambavyo unaweza ukavizungumza vikakuletea shida. Yaani wakati huu unaweza ukazungumza vitu vingi vikakuletea shida. Tunazungumza kwenye wigo wetu wa mpira na uwezo tulipofikia tuishie hapa. Yaani tusivuke mstari. Kuna sehemu kuna mstari mwekundu. Ukivuka mstari mwekundu unatafuta matatizo. Kuna sehemu palipo hatuwezi kuvuka, na haki ya kutamba Ally Kamwe kwa sababu walipo wako zoni nzuri.
Kwa hiyo zoni walionao wana haki ya kutamba nayo tamba, ila kudhaminiwa na GSM haiwezekani. Mimi nikisikia Simba amedhaminiwa na GSM, hutoniona nimevaa jezi ya Simba na hutoniona uwanjani. Haitotokea hiyo. Vyovyote wawelete mapandikizo waleta kavoleta Simba hata ifungwe goli 10. Hatuhitaji udhamini wa mtu anaitwa GSM. Yeah.
Lakini sasa kwa kumalizia malizia hii la mwisho, mchambuzi Hans Rafael hapo jana bwana alizungumza na kusema kwamba baada ya mechi kutamatika, alisema kwamba Yanga na Simba sio dabi tena, dabi ni Yanga na Azam. Azam ndo mpinzani mgumu hapa ligi.
Wao wanakitafuta hicho. Wao wanakitafuta hicho. Kama wanakitafuta hicho, tunaelekea maisha ya Kenya. Tunaelekea maisha ya Kenya na mwisho wa siku kama wanataka kuua mpira, nimesema mpira kimekuwa kiwanda kikubwa cha ajira. Mnaona mlivyo nyinyi, mnahoji watu mtaani, mnaingiza hela kwa mwezi. Ni kwa sababu gani? Sababu ya Simba na Yanga. Leo ukitaka kuipoteza Simba, mpira wa nchi hii unapotea. Wametangaza mechi, Simba amekaa kimya zaidi ya wiki nzima, kila mtu analalamika. Hans hana cha kuchambua kwenye studio. Sawa, hana cha kuchambua, ndio ukweli uliopo. Hakuwa na cha kuongea, Simba wamekaa kimya. Wote wameingia ubaridi. Kwa hiyo sisi tumeenda kucheza mechi ya jana kwa ajili ya kuokoa mpira. Leo unaposema Simba umtambui, unataka kuua mpira wa nchi. Wataenda uwanjani, Simba amezuia watu ongea jana, ni aibu. Dabi haina mashabiki. Dabi uwanja hatujajaza Benjamin Mkapa. Kwa sababu gani? Simba aliamua kukaa kimya. Leo unasema eti umtoe Simba kwa sababu unamfunga mara mfululizo. Haiwezekani. Yani ni vitu ambavyo nisema ni kulewa rushwa. Yule mtoto analewa rushwa kwa sababu tayari anahudumiwa. Yani mtu ukishakuwa unahudumiwa yani akili zako zinahama. Yule mtoto anahudumiwa ndio maana akili zake zimemuhama. Mimi siwezi kuchambua habari zake. Huwezi kuitoa Simba kwenye ushindani wa mpira wa nchi. Nembo ya mpira wa nchi hii ni Simba na Yanga. Na wao waliozianzisha wanajua maana yake. Huwezi kusema mlete Azam, mlete Azam kwa lipi? Leo hii nchi ilikuwa na fainali ya shirikisho. Azam ameenda. Azam leo hii hata makundi hatoboi. Unazungumzaje Hans Rafael? Hao wameshiba. Aliyeshiba rushwa usizungumze naye, tayari ameshakuwa kama afya ya akili ni ndogo. Mimi siwezi kujadili hicho. Naam.
Shukrani sana.
Asante sana.